Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mfuatiliaji wa Mbengo TV? Nikushukuru wewe uliyesubscribe YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyo chini ya video hii. Mwaka huu 2019 umekuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa sana kwa msanii Harmonize. Kwa mwaka huu 2019 mwanamuziki Harmonize amekuwa akijivunia sana, kwani ameweza kufanikisha mambo mengi sana makubwa katika kazi zake za muziki. Na miongoni mwa jambo kubwa ambalo limetokea mwaka huu 2019 kwa mwanamuziki Harmonize ni kwamba siku za hivi karibuni ameweza kupokea tuzo kutoka YouTube. Hii ni tuzo ya heshima ambayo amepatiwa mwanamuziki Harmonize. Hii inatokana na kazi zake za muziki kuwa zimefika mbali zaidi na watu wamekuwa wakizipenda na wamekuwa wakiziangalia mara nyingi sana. Tuzo hii huwa wanapewa watu ambao wamefikisha subscriber zaidi ya milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. Harmonize amekuwa ni msanii wa 4 ndani ya Afrika kuweza kupewa tuzo hii ya heshima. Unaambiwa kwa Afrika ni wasanii wa 4 pekee ambao kwa sasa wana tuzo hiyo. Namba 1 ni Diamond Platnumz, namba 2 ni Davido, namba 3 ni Yemi Alade, namba 4 amekuwa Harmonize. Hivyo basi tuzo hii ya heshima imekuwa ikichukuliwa na mataifa mawili pekee ndani ya Afrika. Nigeria ni Davido pamoja na Yemi Alade, lakini Tanzania ni wasanii wa WCB pekee, Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Hili ni jambo kubwa sana ambalo limemtokea mwanamuziki Harmonize ndani ya mwaka huu 2019. Na unaambiwa mafanikio yoyote yanakuja kama mtu umekuwa unajituma sana. Ndivyo ilivyotokea kwa msanii Harmonize, kwani tuzo hii huwa hailetwi kwa mtu ambaye hajitumi, ni lazima ujitume na ndipo mafanikio yatokee. Hili ni jambo la kwanza ambalo limekuwa kubwa sana kwa mwanamuziki Harmonize ndani ya mwaka huu 2019. Lakini pia jambo la pili, mwanamuziki Harmonize siku za hivi karibuni tumeweza kushuhudia amemzawadia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli wimbo ambao umeimbwa na mwanamuziki Harmonize. Lakini ndani ya wimbo huo kumekuwa na ujumbe mkubwa sana ambao unamlenga Rais Dr. John Pombe Magufuli. Harmonize amekuwa akimpongeza Mheshimiwa Rais kwa maendeleo ambayo amekuwa akiyafanya, lakini pia kwa jitihada zake kubwa ambazo amekuwa akizifanya kwa ajili ya kuleta maendeleo ya Tanzania. Kupitia kipaji chake cha uimbaji, mwanamuziki Harmonize ameweza kuongea yale mazuri yote ambayo yamekuwa yakifanywa na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Katika wimbo huo tumeweza kusikia mwanamuziki Harmonize ameweza kutaja baadhi ya mambo makubwa ambayo ameweza kuyafanya Mheshimiwa Rais, ikiwemo daraja la Kigamboni, Air Tanzania pamoja na flyover za Tazara. Haya ni miongoni mwa mambo makubwa ambayo mwanamuziki Harmonize ameweza kuyataja katika wimbo huo mpya ambao ni mahususi kwa ajili ya kumpongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli. Na wimbo huo umekuwa ni ujumbe ambao unatakiwa umfikie rais muhusika Dr. John Pombe Magufuli. Unaambiwa huo wimbo umeweza kufika Ikulu moja kwa moja na Mheshimiwa Rais ameweza kuusikia na ameweza kuuelewa. Jambo hilo limethibitika kupitia ukurasa wa kijamii wa Instagram, ukurasa ambao unamilikiwa na Ikulu Mawasiliano. Ikulu Mawasiliano ni moja kati ya kurasa ambazo zimekuwa zikitoa taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli pamoja na mambo yote ya Ikulu. Mtu wa kawaida huwezi ukaingia kwenye ukurasa huo wa Ikulu Mawasiliano ama Ikulu Tanzania. Labda huo umefanya jambo kubwa sana, basi ukurasa wa Ikulu Mawasiliano hapo ndipo utaweza kukuposti na kuweza kuongea maneno yote yale. Lakini mwanamuziki Harmonize amekuwa ni mwanamuziki mwenye bahati, kwani juhudi ambazo amezifanya kutokana na wimbo ambao ameuachia, wimbo ambao ni mahususi kwa ajili ya Dr. John Pombe Magufuli, basi jambo hili limefika mpaka kwa rais mwenyewe Dr. John Pombe Magufuli. Kupitia ukurasa wa Ikulu Mawasiliano wameweza kufurahia wimbo huo na wameweza kumpongeza mwanamuziki Harmonize kwa jambo kubwa ambalo amelifanya la kuona jitihada za Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ikulu Mawasiliano waliweza kuongea maneno haya: Mungu awabariki kazi za mikono yenu. Hongera sana Harmonize TZ kwa ujumbe mzuri kwa Watanzania. Hashtag muziki ni ajira, hashtag muziki, siasa na maendeleo. Maendeleo kwanza.
Huu ndio ujumbe ambao ulikuwa umetoka Ikulu Mawasiliano. Ujumbe huu ulikuwa unamlenga moja kwa moja mwanamuziki Harmonize kutokana na juhudi zake ambazo amezionyesha kwa kumpongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa maendeleo ambayo amekuwa akiyafanya.